Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika taarifa zetu za KTN Leo Weekend ukiwa nami Isha Chidzuga. Kwa sasa basi tupate vidokezo vya taarifa zetu.
Will as many as are of that opinion say aye?
Sasa wabunge wa kaunti watishia kusambaratisha shughuli zao iwapo hawatapata nyongeza ya mishahara. Je, wajua kuna baa ya mbwa hupelekwa kujienjoy au kusherehekea siku yao ya kuzaliwa?
Nikapata mzungu mimi. Kwa sasa tu ni boyfriend na girlfriend kama kawaida, tuko naye pale mjini, mimi ndo niko naye huyo mwanamke.
Katika makala Limbuko Ufuoni, kutana na vijana wanaobarizi fuoni za bahari wakiwa na moja tu, kuwavutia watalii. Michezoni, Chemelil Sugar wawapa FC Leopards mafunzo ya kandanda.
KTN Leo Wikendi na Mwanaisha Chidzuga.
Naam, karibu. Katika taarifa yetu kuu, wabunge wa kaunti wamekubaliana kusambaratisha shughuli zao kuanzia wiki ijayo, wakidai kilio cha nyongeza ya mishahara yao hazijapata msikilizi. Wamekashifu tume ya kuratibu mishahara kwa kutotilia maanani pendekezo lao la kuongeza mshahara wao kutoka 75,000 hadi 350,000.
Tunasema nini?
Kama ulidhani kauli hizi zilikamilika na wabunge, basi umekosea. Sasa wabunge wengine wale wa kaunti wamejitokeza kusema ifikapo Alhamisi ya tarehe 19 watasusia shughuli zote za kaunti iwapo vilio vyao vya kuongezwa mshahara havitasikika, wakidai tume ya kuratibu mshahara imeziba masikio swala hili.
The Salaries Commission and the Salaries and Remuneration Commission have refused to budge and to negotiate with the assemblies, and has had a backsliding on the agreement of 3 months, which has since expired, that county assemblies adjourn sine die on Thursday, the 19th of September 2013.
Wawakilishi hao wa kaunti wanatakiwa kulipwa kiasi cha shilingi 79,000 kila mwezi. Pendekezo lao kwa tume ya kuratibu mishahara inayoongozwa na Sarah Serem ilikuwa kuongezwa mshahara wao hadi shilingi 350,000. Walipofanya mkutano na Sarah Serem miezi mitatu iliyopita, waliongezwa marupurupu kama vile usafiri, malazi na yale ya majukumu. Lakini nyongeza ya mishahara imekuwa swala tete.
Ile mambo ingine mnasema ya mishahara, hiyo ni kweli.
Will as many as are of that opinion say aye? Will as many as are of a contrary opinion say nay? The ayes have it. Thank you so much.
Mwenyekiti wa baraza la magavana kwa upande wake amelishtumu bunge la seneti akisema linashirikiana na serikali kuu kudhalilisha serikali za kaunti.
Now the senators, when you meet them, they speak like them.
Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Kila mtu ataka pesa. Tume ya kuratibu bei ya mafuta humu nchini ERC imeongeza bei ya mafuta kwa shilingi 2, hatua ambayo huenda ikachangia kupanda kwa gharama maisha hata zaidi, kwani hivi juzi tu ambapo sheria mpya ya kutoza Wakenya ushuru ilianza kutekelezwa. Bei hizo ni kama zifuatazo: petroli imepanda kwa shilingi 1 na senti 62 na kupelekea mafuta haya kuuzwa kwa shilingi 113 na senti 88. Kwa lita ya dizeli imeongezeka kwa shilingi 1 na senti 11 na kupelekea mafuta hayo kuuzwa kwa shilingi 105.5 kwa lita. Mafuta ya taa nayo kuuzwa kwa shilingi 85 na senti 55 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 1 na senti 62.
The key drivers that drive the prices of petroleum products have been on an upward trend. For instance, the free on-board Murban prices lifted in the month of August have risen by 4.5% compared to what it was the last month. The landed cost of imported products, super petrol, have gone up by 6%. For kerosene, it's gone up by 2%, and diesel has gone up by 1%. And also looking at the exchange rates, Kenya shilling to the dollar, this has also weakened by about 0.6%.
Makaburi yanayokisiwa kuwa ya kale yamefukuliwa katika eneo la Kijipwa, kaunti ya Kilifi. Wachimbaji wa majengo walifukua mifupa ya fuvu kadhaa za binadamu kando na msikiti unaoaminika kuwa ulijengwa zaidi ya miaka 1000 iliyopita. Kulingana na msimamizi wa ngome ya kale ya Fort Jesus, Mbarak Abdul Kadir, msikiti wenyewe ni wa karne ya 8 au 9. Ikiwa hayo ni kweli, basi ikawa msikiti huo ulijengwa kabla ya maporomoko ya Gedi au Fort Jesus ambayo kwa sasa ndio makavazi maarufu zaidi nchini. Huenda basi mifupa hiyo ikawa ni ya Waarabu wa Persia waliotembelea maeneo haya au ni watumwa waliouawa wakiuzwa kwa wingi karne hizo. Natarajiwa kuwa wataalamu wa uchunguzi wa makavazi sasa watazuru eneo hilo na kutafiti mifupa hiyo ili kung'amua ukweli wa mambo.
Tumeona vichwa vya binadamu na mifupa ya sehemu mbalimbali za mwili na tukashuhudia kuwa ni kweli hivyo vitu vimepatikana. Well, from the study of these remains, we can determine the ethnicity of the people.
Mtazamaji, niazime sikio. Hebu tafakari. Unamlipikizia kila aina ya starehe wakati wa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Ukaenda kupata chakula cha jioni, unaandamana naye sako kwa bako. Hapa mtazamaji, namzungumzia sio mpenzi wako, wala mwanao au mkeo au mumeo, la hasha, namzungumzia mbwa wako. Ndio maisha jijini The Hague huko Holanzi. Zubeda Kome na taarifa hiyo.
Kwa euro 2 na senti 89 ambayo ni shilingi 350 pesa za Kenya, unapata chupa ya bia. Si yako kunywa, bali ni bia maalum ya mbwa.
People can bring their dogs when it's their birthday, and they can bring dog friends with them and can drink beer and have some candy.
Tangu ilipofunguliwa mwaka 2009, mamia wa wateja wamezuru baa hii kuwaburudisha mbwa wao.
This dog bar is the only one in the world. It's really unique.
Bia yenyewe haina vileo.
It's made with beef, and that's why very much dogs like it.
Kando na baa hii ni duka la kuuzia nguo za mbwa. Utapata mavazi ya kisasa, nguo za kukabiliana na baridi na vipuri na shanga za thamani. Hatua chache toka hapa ni suruali maalum za mbwa unazoweza kumvalisha ukiwa safarini, zenye diapers au niseme nepi. Mezani ni aina tofauti tofauti za peremende na pembeni chupa ya bia. Raha iliyoje! Lakini iwapo unafikiria haya ndio makubwa, basi ya tafakari ya mbwa anayepelekwa dina na msimamizi wake. Kutana na Sandy na Goofy, wako hapa kwa chakula cha jioni. Kwenye kiti cha sina taabu wakaketi, na kinapoagizwa sikudanganyi, kiliniwacha nikidondokwa na mate. Mshikaki wa kuku jamani, wololo makubwa haya. Laiti ningeweza kuwasiliana na jamaa huyu, ningemshambulia kwa maswali, lakini tatizo hajui Kizungu. Baada ya chakula ni wakati wa kuteremsha kinywaji. Kwao haya si makubwa, kwani kila unapotupa macho, ima iwe ni kwenye klabu, maduka ya jumla, barabarani, hii ndio taswira inayokuvutia macho. Ndio maisha ya Uholanzi, mbwa kuthaminiwa kiasi cha haja. Zubeda Kome nikiwa Den Haag nchini Uholanzi.
Na mwenzangu Zubeda kwenda pigwa mshangao huko mpaka ashangaa asemeje, bakia lakini kula mama, ndio maisha ugaibuni. Tukirudi humu nchini, umetajwa kama uraibu ambao unachipuza hapa nchini na Wakenya wameweza kukumbatia uraibu huu kwa kiasi fulani. Nazungumza kuhusu uvutaji shisha. Je, ni uraibu wa starehe tu au una madhara yake?
Inajulikana kama shisha, mojawapo ya uraibu humu nchini, haswa miongoni mwa vijana. Uvutaji wa shisha ni uraibu tu kama vile uvutaji wa sigara, huku wengine wakiutumia kama njia moja ya kutuliza mawazo, haswa baada ya pilkapilka za siku.
Kwa maana ni kama maana ya relaxation tu.
Ila kupoteza muda. Ni kama wale wanaenda kwa bar, kuna wale sasa wanakuja kuvuta shisha.
Lakini wafahamu shisha ni nini na inatokana na nini?
Shisha kuna hizi flavor ndio zinawekwa kwa hizi vichwa sasa. Alafu ikiwekwa unafunikwa na foil. After hiyo kuna maji inakuanga hapa chini. Flavor ikipita, ukiweka moto juu, hiyo flavor inaenda chini inachoma, maji na filter ndio inatokanga kama moshi sasa.
Ni kutokana na mtazamo huu tuliamua kutafuta baadhi ya maoni ya Wakenya.
First time I smoked it was in Buruburu with a couple of friends. It wasn't a bad experience. Nice tastes, different flavors.
I like it. Okay, I think it's cool. I don't have a problem with it.
Yani shisha yani ni kitu saa zingine ukitaka kama kuchangamka ni kitu kama sigara hivi. Saa zingine akili ukivuta akili inafunguka unachangamka.
Ingawaje uraibu huu kama wanavyosema ndio umeanza kung'oa nanga hapa nchini, kwa mataifa kama vile India, Persia na Uturuki umezoeleka. Baadhi ya waraibu hudhani kuwa kutokana na kuwa shisha huja na ladha mbalimbali ikiwemo ladha ya zabibu, tofaa na matunda mengineo, huwa haina madhara, lakini hizo ni ladha tu, na athari zake ni zipi zinazotokana na kuchanganywa na tumbaku?
Personally thinks that he's embracing new lifestyle. I doubt if it is. Not everything that's new is good.
Wengi wana mtazamo kuwa uvutaji wa shisha hauna madhara kupita kiasi cha sigara, lakini utafiti unaonyesha kuwa uvutaji shisha unaweza kusababisha uharibifu wa mapafu na moyo, saratani na hata kusababisha mwanamke kuwa tasa. Hii ni kutokana na mtazamo kuwa unapovuta chupa moja ya shisha kwa saa moja ni sawa na kuvuta sigara 200. Huku Wakenya wakiikumbatia kama njia moja ya uraibu na wengine wakisema kwamba ni njia moja ya kujituliza. Ni vyema kwa kila Mkenya kuelewa madhara yake kabla ya kuikumbatia, kwani wanasema hakuna kizuri kisichokuwa na dosari.
Naam, Francis Mtalaki, asante sana kwa taarifa hiyo. Kumbuka uvutaji wa shisha kunaweza kudhuru afya yako. Kampeni ya upashaji tohara kwa hiari miongoni mwa wanaume eneo la Nyanza inalenga kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Hata hivyo, changamoto iliyopo ni kwamba wanaojitokeza kupasha tohara ni vijana, ilhali wale wanaokabiliwa na vitishio hili wanalipa kisogo.
Wakazi wa mji huu wa Sena katika kisiwa cha Mfangano ni miongoni mwa wanaolengwa na kundi moja la kijamii kwenye mpango wa kuwapasha tohara wanaume katika zile harakati za kupunguza maambukizi ya ukimwi. Wanapimwa na kisha kupewa ushauri nasaha kuhusu ukimwi.
HIV prevalence in the community or in this area, it used to be high. And it used to be around 14%, and now it has reduced.
Elias Onyango anakiri kuwa japo anafahamu umuhimu wa kupashwa tohara sawa na wengine wengi, hajapitia kisu kama inavyojulikana eneo hili. Sio kwamba upashaji tohara kwa jamii ya Waluo ni jambo geni, la hasha. Wamelisikia, lakini ni desturi ambayo haimo katika tamaduni zao.
Sinakuambia sisi hatukati.
Kuwa mtu hakatai aitiwalo, kwa Elias anabidi kufanya uamuzi, na sio uamuzi rahisi, aitikie mwito na kupashwa tohara au aendelee na tamaduni asipashwe tohara.
Hapo nyuma nilikuwa naogopa, kwa maana nilikuwa nasikia kuna vitu zingine zinaweza letwa na hiyo mambo ya circumcision, lakini leo hii mimi nimeamua.
Licha ya kampeni ya kupunguza maambukizi mapya, utafiti wa hivi karibuni unaonyesha idadi ya wanaume walioambukizwa ukimwi bado iko juu eneo la Nyanza. Na si hayo tu, changamoto ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi Nyanza ni ile dhana kuwa wanaume waliopashwa tohara hawawezi kuambukizwa ukimwi. Hadija Abubakar, KTN Leo, Jumamosi.
Na maumbile sio hoja, hilo limedhihirika wazi leo wakati wanafunzi wa shule ya msingi ya Thika, shule ambayo ni wanafunzi wasio na uwezo wa kuona, wameitembelea hifadhi ya wanyama ya Nairobi kuwahisi wanyama. Na wanafunzi hao wamepata fursa ya kumhisi mnyama anaitwa impala, na wale walio na uwezo mdogo wa kuona kufanikiwa kuwaona chui.
Na basi kwa muda usiokuwa mrefu narudi na taarifa zaidi, usende mbali. Kama mvuvi wa pweza, mwambani tukutane. Msemo huu una maana ya kwamba iwapo unadhani wewe ni mjuzi wa mambo, basi tukutane uwanjani palipo na shughuli hiyo unayoijua. Lakini kwanza tupate ushauri na saa.
Je, mapenzi ya kweli ni kupanda ndege na kuzunguka katika ulimwengu huu katika sehemu za kifahari? Ama mapenzi ya kweli je, ni kwenda kufanya shopping za kiajabu ajabu, ama kwenda katika mahoteli ya kifahari na kuweza kujishebedua kule? Mapenzi ya kweli kwa mtazamo wangu yanatoka moyoni. Mapenzi ya kweli hayana fitna. Mapenzi ya kweli hayana fitna, maana yamejengwa katika pendo la dhati, yamejengwa katika msamaha na yamejengwa katika ustaharabu. Ndio maana unaona kwamba mtu kila anapotaka kitu anasema tafadhali, naomba. Na kwa sababu sisi ni wanadamu na tunaishi katika maisha ya kukoseana, basi msamaha haukosi, maana watu wamejikubali jinsi walivyo, na mtu hajaribu kabisa kumpenda mwenzake katika fitna, lakini anampenda katika penzi la dhati.
Unatazama KTN Leo Wikendi.
Naam, karibu tena. Ni vijana wanaopatikana wakibarizi ufuoni, wakinyoosha misuli, wakijiandaa kuwavutia watalii. Ni biashara wanayoianza katika umri mdogo wa miaka 12 kwa kutamani maisha yenye starehe na furaha. Mwanahabari wetu Saida Swaleh na sehemu ya kwanza ya Limbuko Ufuoni.
Ni mwezi wa Agosti na msimu wa watalii umefika. Visiwa vya Amu, Shela na Manda vimepokea wageni kutoka nchi mbalimbali. Ni msimu wenye shughuli tele, haswa kwa vijana ambao wengi wao hujikimu kupitia shughuli za kila aina kwa lengo la kuwafurahisha watalii. Kuna wanaofanya biashara kama vile usafiri wa dau, kuwatembeza watalii na kuwauzia bidhaa mbalimbali, na wale ambao husalia wakipoteza muda wao mwingi, aidha wakiogelea baharini na hata kuonekana ufuoni mwa bahari. Shughuli za aina hii zimekuwa kisiwani Lamu kwa muda mrefu na zimepokezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Sasa sisi tunaenda Manda Beach.
Mmoja wa vijana hao ni Abdulrahim Omar au maarufu Cosmo.
Naenda kule kona. We have to cross like 1 kilometer.
Cosmo, kama vijana wengi wanavyomfahamu, aliwacha masomo yake alipofika darasa la 8 na kuanza maisha yake kwa njia hii.
Nikapata mzungu mimi na ile dream yangu alikuwa nataka nitengezee mashua boti yangu mwenyewe, na nikapata mashua yangu na engine yake kabisa. Kwa sasa tu ni boyfriend na girlfriend kama kawaida, ka tuko naye pale mjini, mimi ndo niko naye huyo mwanamke.
Na huu ukawa ndio mwanzo wa tamthilia na simulizi kuhusu maisha yake. Na hapa ule msemo wa nipe nikupe ukaanza kudhihirika, kwani alimkidhia mpenzi wake kwa mahitaji ya nafsi, naye akawa na faidi kivyake.
Ndo aliniambia twende Ulaya, nikamwambia sitaki mimi, twende kwao, nikamwambia no, mimi nataka kustay hapa hapa, I love my place. Sasa hapo ndo nikaanza kuwa bad boy, nikaanza kuingilia madrugs kwa sababu pesa ninazo, boti yangu mwenyewe.
Cosmo alijiingiza kwenye anasa za dunia na kusahau maisha yake, maisha yanayoigwa na vijana chungu nzima, mathalan kama hawa hapa wanabangaiza kama wanavyoita wenyewe, kunyosha misuli na kujishaua ili kuwavutia watalii, kwa kutaka kutimiza ndoto yao ya kuishi ughaibuni na kupata pesa kwa njia rahisi, ndoto anayoifahamu sana Arafat aliye na mchumba wa kutoka Ujerumani wa miaka 22.
Mtaraji pengine atakuwa wife. Natarajia mimi hivyo, kwa sababu maana kutarajia hivyo, niangalie maisha yangu, tarajia kwenda huko kwao, na nikifika huko kwao nianze business yangu.
Cha kushangaza ni kuwa vijana hawa hufa moyo haraka sana.
Hawana azimio la kuyaboresha maisha yao kupitia masomo na kuchuma kwa njia nyingine, umaskini ukiwa ngao yao ya kupenya kwa biashara ya kuwavizia watalii kwa minajili ya kujifaidi, hali iliyoishia kuwa ya kuegemea ukuruba na uhusiano wao na watalii unaosalia kuwa kitega uchumi.
Wengine wanaenda kule Europe, wanapata maisha kule, wanapata watoto, wanaendelea maisha huko huko. Yeah. Sa kuna wingi, kuna wengine wanakuja pia wanatafuta ushoga wanaupata. Kuna wengine wanakuja wanafanya usago wanaupata.
Kuna watalii ambao wanakuja ni kutalii, na baadhi yao ambao kwamba pengine washafika hapa sehemu kwa mara moja ama mbili tatu, na pengine hata wanamiliki nyumba.
Kulingana na wanaume wanaochachawa na wazungu na maisha yao, pindi tu unapokubali kuchumbiwa na mtalii ni mfano wa mwanamume aliyeolewa badala ya kuoa, kwani himaya ya mwanamume huwa ni yenye kutii amri kwa lengo tu la kukidhi matlaba yake na kupunguza matamanio ya nafsi. Katika sehemu ya pili ya makala haya tulizungumza na wazazi wa vijana walioishia Ulaya na hata wazungu wenyewe. Je, kauli yao kuhusiana na usuhuba huu huwa ni upi? Saida Swaleh, KTN Leo, Wikendi.
Na michezoni, Chemelil Sugar, Sofapaka na Western Stima wote na kidogo kuna utata wa mtambo hapo. Basi tutarudi kwa muda usio mrefu na taarifa nyingine za spoti ikiwemo hii ambayo nimeweza kuisoma na utaipata kwa ukamilifu.
Bakshishi ya habari hii leo tuko na mtoka mbali William Samoei Ruto aka Hustler. Na michezoni, Chemelil Sugar wawapa FC Leopards mafunzo ya kandanda.
Unatazama KTN Leo Wikendi.
Na mitima ya kocha mpya atakayechukua ukufunzi wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande bado haijulikani. Akizungumza na KTN kwenye kipindi cha KTN Sports Final, naibu mwenyekiti wa shirikisho la raga humu nchini Sasha Mutai alidokeza kwamba kocha mpya atatajwa hivi karibuni.
The head coach will be named soon. But for Safaricom Sevens and for the first leg of the IRB HSBC series, Felix Ochieng is going to be in charge. And of course, we're definitely getting one of the top 3 coaches in the world to come and coach Kenya. So of course, the stakeholders, all the Kenyan fans should rest assured that negotiations are underway, and we shall get one of the top 3 coaches in the world to come and coach Kenya.
Naam, hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN leo. Makala yetu ya Mtoka Mbali yatakujia hapo kesho, kwa sababu ya muda sitaweza kuyarusha hewani hii leo. Mimi ni Isha Chidzuga na kutakia usiku mwema.